Uongozi wa shule ya Bread of Life Secondary School iliyopo halmashauri ya Iringa Kidete Mgera, kilomita 10 kutoka Iringa mjini, yenye usajili namba S4738, unawatangazia wazazi na walezi wote kuwa masomo ya awali yani pre-form 1 yataanza tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2021 na kuisha tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021. Mwanafunzi atakaa shuleni kwa ada ya shilingi 250,000 tu. Mitihani ya majaribio ya kujiunga na shule itafanyika tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2021. Kitaaluma inafanya vizuri kwa miaka 5 mfululizo. Shule inachukua wanafunzi 40 kwa kila darasa ili kumpa mwalimu nafasi ya kuwa karibu na mwanafunzi mmoja mmoja. Shule inamlea mwanafunzi kwa misingi ya kumtegemea Mungu. Ada ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Mawasiliano, piga simu 0754 36 25 36, 0754 04 1875 au 0765 52 19 66.
Isaya Keto ni msimamizi wa mashamba ya Asas, nikisimamia masuala yazima ya lishe, ubora wa maziwa pamoja na usimamizi wa shamba kwa ujumla. Mashamba ya Asas yanapatikana katika mkoa huu wa Iringa. Kwa mashamba mawili yanapatikana katika manispaa ya Iringa ambayo ni shamba la Nduli na shamba la Mgongo, na shamba la Igingilanyi na mengine ambayo katika maendelezo yanapatikana katika wilaya ya Iringa vijijini. Mashamba yetu haya lengo letu kubwa ni kuzalisha maziwa ambao tunalisha haya maziwa kwenye kiwanda chetu cha Asas Dairies ambacho kiko Ipogolo. Kwa hiyo shughuli yetu kubwa hapa lengo letu ni kuzalisha maziwa. Lakini licha ya hivyo pia tunafanya shughuli nyingine za uzalishaji. Tunazalisha malisho ya aina mbalimbali, tunazalisha mahindi, tunazalisha nyasi, na mahindi tunayozalisha ni kwa ajili ya uhifadhi kwa mfumo wa silage, na pia mahindi hayo baadhi tunatumia kwa ajili ya kusaga na kuweza kulisha mifugo. Na nyasi tunazozalisha tunaziandaa na kuzihifadhi kwa mfumo wa hay. Tunavyopita katika ziara yenu mtakuwa na daktari atawaonyesha vyote hivyo nilivyovisema kwa vitendo, mtaona na mtaweza kushuhudia. Na katika mashamba haya kuna aina tofauti za mifugo. Lakini kama nilivyosema lengo kubwa ni maziwa ya ng'ombe. Kwa idadi kubwa zaidi ya asilimia 85 ya mifugo iliyoko mashambani ni ng'ombe wa maziwa. Ambao ng'ombe wa maziwa hawa ni mchanganyiko wa aina tatu ya ng'ombe ambao ni Holstein Friesian mwenye mabaka meupe na meusi, Ayrshire ambaye ni mabaka mekundu na meupe, pamoja na Simmental. Hawa wote walichanganywa damu na dume la Danish Red kutoka Viking Genetics ili kuweza kupata zile tabia ambazo zinatija kwa ukanda wetu ambazo wanazo ng'ombe aina ya Red Danish. Kwa mfano swala zima la kuzaa kwa urahisi, ukuaji wa haraka na hata kuweza kustahimili hali ya mazingira ya joto ndio ilitupelekea tuondokane na hizi aina za mifugo ambazo kwa ukanda wetu zinaweza zisizalishe vizuri, tuongeze damu ambayo inaweza ikastahimili mazingira ya ukame. Kama unaofahamu katika ukanda wa Isimani huku kuna hali ya hewa kidogo ambayo iko tofauti na maeneo mengine, kwa mfano Mufindi na sehemu nyingine. Kwa hiyo licha ya ng'ombe tuna mifugo mingine, tunao mbuzi wa kienyeji na kondoo wa kienyeji. Hawa ni kwa ajili ya nyama. Lakini pia tuna mbuzi wa kisasa ambao ni wa maziwa ambao tunakamua, na pia tuna ngamia ambao tunakamua, tuna farasi ambao ni kwa ajili ya leisure, baadaye mtaenda kuona, na tuna nyati maji ambao tunakamua. Kwa hiyo kwa mfano ukitaka kutest maziwa ya shambani hapa ya ngamia, tuna supply kwenye mgahawa wa coffee shop pale mjini ambao uko chini ya kampuni ya Asas, na pia kuna maziwa ya nyati pale na ya mbuzi. Unaweza ukanywa ambayo yashakuwa processed ama yashakuwa heat treated kama cappuccino, unafanya flavor, unaweka vitu tofauti tofauti. Lakini pia unaweza ukanunua lita moja kwenda kunywa nyumbani. Kwa hiyo ni experience nzuri kwenu kwamba mjijaribisha aina hizi za maziwa kuweza kujionea na hata kuweza kujaribu ili muweze kufikisha ujumbe kwamba kwa mkija mashamba ya Asas kuna vitu vya tofauti kidogo ambavyo mkajifunza.
Daktari Selia Mwasumbo ni daktari ambaye niko in charge hapa shamba la Igingilanyi, Ambaye nahusika kusimamia afya ya mifugo na lishe ya mifugo. Pia nasimamia shughuli zingine kama kusimamia wafanyakazi wengine na shughuli zote zinazoendelea za shamba hapa. Kwa hiyo hii ofisi tuliyopo ni ofisi ambayo ni monitor room, ambayo ndo tunatunza taarifa zetu zote za shamba. Hii kompyuta iliyopo mbele yetu hapa ndio ina taarifa zote za shamba. Taarifa za vitu vyote vinavyonunuliwa vya shamba na vitu vyote vinavyotoka vya shamba. Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba chakula tunachonunua, tunacholisha chote kwa ajili ya mifugo kinaingizwa humu. Gharama zote zinazotumika kwenye uendeshaji zinaingizwa humu. Pia maziwa yote yanayotoka taarifa zake ziko humu. Kwa hiyo kompyuta hiyo inatusaidia kujua kwamba shamba linaendeshwa kwa kama ni kwa hasara au kwa faida. Kama ni kwa faida, kwa faida kiasi gani, kompyuta inatuelezea. Taarifa zake zote ziko hapa. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kukamulia. Hapo chini unaangalia sehemu ya kukamulia ambapo ni mashine, tunakamua kwa mashine automatically, ambapo kwa wakati mmoja tunakamua ng'ombe 32, kwa upande mmoja 16, upande mwingine 16 kwa wakati mmoja. Na wastani wa kukamua kwa hilo kundi moja bachi ya ng'ombe 32 ni dakika 7. Ingawa huwa inatofautiana, maana ng'ombe tunakamua kwa makundi. Kwa makundi manne. Kuna kundi la kwanza, kuna kundi la pili, la tatu na la nne. Kundi la kwanza ni ng'ombe ambao wana siku 100 toka mtoka kuzaa, au pia wanatoa wastani wa maziwa kiwango cha juu, maana ni high yielders. Kuna makundi manne. La kwanza ni high yielders, la pili ni wanaofuata, la tatu ni wanaofuata ni low yielders, la nne ni first calvers. Kwa maana hiyo inamaanisha ng'ombe ambao wamezaa kwa mara ya kwanza. Tumeweka kundi lao peke yao, maana wao ni wadogo kimaumbo. Kwa hata sehemu wanaokaa kule, kwa tunapenda wakae peke yao, wasigombane na ng'ombe wengine, ili wapate nafasi ya kula. Maana ng'ombe kadri wanavyokula chakula kizuri ndio uwezo wake wa kutoa maziwa. Kwa hiyo inawezekana labda ni ng'ombe mzuri, lakini kutokana na anashindwa kula vizuri kwa sababu anapigwa, anakuja kutoa maziwa kiasi kidogo. Ndio tumewatenga hivyo. Lakini pia tumewatenga hivyo kwa sababu muda wa kukamua hapa wanaingia kwa pamoja, wanatoka kwa pamoja. Kwa hiyo ukimchanganya ng'ombe ambaye anatoa maziwa mengi na anatoa maziwa kidogo, unaweza kukuta ng'ombe mwingine anaendelea kukamuliwa wakati mwingine alishamaliza na anaendelea kula chakula ambacho hataki kuendelea kula. Kwa hiyo tumewaweka high yielders wakae group moja kwamba wote watakuwa wanakula kipindi chote cha kukamua. Maana wote wanakamuliwa kwa wakati unaofanana. Na wale wanaofuata ambao wanatoa maziwa kiwango cha kati na wenyewe pia wanakaa kundi moja. Ili kiwango muda ambao watakuwa wanakula ndio muda watakaokamuliwa kwa pamoja. Kwa hiyo tunaamini muda ambao